Kwa hiyo tukajifunza kwamba Roho wa Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji kwa sababu alikuwa hana sehemu ya kutua. Ehe. Kwa hiyo sasa tunajifunza bahari, tulijifunza ni maji, ni maji. Sasa maji yake ni kwamba ni ulimwengu wa watu. Maji ambayo Mungu aliyatenga chini, Mungu alikuwa anaongea kwa sababu ya vitu ambavyo vipo vinaonekana, lakini alikuwa anaongea kwa sababu ya ulimwengu wa roho. Maji aliyoyatenga chini ni mafundisho yale ambayo ni ya uongo, watu wameyajaa. Lakini maji ambayo aliyatenga juu ni mafundisho ambayo ni ya kweli, neno la Mungu ambalo tuliona sana na bahari ya nini? Ya kioo. Ndio katika ulimwengu wa roho. Alafu kwa hiyo pale Mungu alianza uumbaji wake wa kiroho baada ya uasi ukaingia na uharibifu. Kwa sasa hivi anataka alete uzima wa milele, alete na wokovu, alete na ufalme.